Shukrani sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine. Mimi ni Tedelo Kalubula, mbea wa kwanza Tanganyika nzima. Wacha nitoe shukrani zangu. Kwanza, kitu cha kwanza, wacha nikukumbushe, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu na like video zetu, comment video zetu, ili watupatia nguvu dhahiri haswa pale unapo like na kucomment kwenye video. Unajua unapo comment unatupatia nguvu kwenye ushauri. Wacha nikwambie kwa siku ya leo niko naye producer mkubwa, si mwingine mwite Sadam ambaye niko naye hapa. Huyu ni producer ambaye anasaidia au anapromote wasanii wengi, na siku ya leo utakuwa unamsikia moja kwa moja. Wacha kwanza nimkaribishe Bwana Sadam, niambie mambo anasemaje.
Shwari kabisa, tunashukuru Mungu tuko vizuri.
Ni mara ya kwanza tukiwa nawe ndani ya Umbea Kwetu siku ya leo. Katika pita pita zetu tumekutana na wewe. Nini unaweza kuwaambia wambea kwa siku ya leo?
Bon, tunashukuru sababu ni mara ya kwanza kuwa tunakutana, ni kitu ambacho hakuna kati yetu, hakuna mtu alikuwa anatarajia, ila kwa neema ya Mungu kwa kutuwezesha tuko kwa pamoja. Watazamaji tunawakaribisha tena kwa kufuatilia kipindi kama na hiki. Asante.
Shukrani sana kabisa mbea mwenzangu, unaendelea kutusikia na kutuona. Mimi ni Delo Kalubula, yeye ni producer Sadam ambaye niko naye. Bwana Sadam, tukiangukia tayari kwenye mabomu, wewe ni producer ambaye unakuwa unafanya kazi ya muziki na una promote vijana wengi kimuziki, lakini unakuwa producer ambaye hauonekani zaidi. Hii ni nini zaidi?
Ndiyo, unajua hiyo ni sababu moja ama nyingine, tunakuaga tuna promote watu, tuna produire matravaux ya wasanii wa kuachana achana wa kiume wa kike. Na nje ya kuwa producer, niko tena mtu ambaye ama president wa ma association ya ba jeune. Unajua ni mu hali ambao tunakuwa tunasimamia vikundi vya kuachana vya ba jeune, ndio inakuaga inatu block kwa muda mmoja ama nyingine kutokuonekana onekana zaidi. Unajua wa producer kama sisi hapa Kalemie ambao tunafanya kazi, unaweza kuwa leo uliamua kutembelea kwa huyu journalist kwenda kufanya naye emission, uliongea neno ya kawaida tu sababu ya kushauria, kuelimisha, alafu wakati unapotoka hadithi inatambaa nyingine na kusema kama producer fulani alifanya hiki, alifanya hiki, alisema hiki, alitusi mtu fulani.
Yeah.
Na ni vitu ambavyo tunakuaga tunaviogopa sana, tunakuwa tunahofia maisha yetu kama vile wa producteur wakubwa au kama vile wa encadreur ya ba jeune ma structure ya kuachana. Ndio hiyo tunakuaga huwa tunafanya kazi tu kwa kujiamini, kazi nzuri, tunasaidia watu, ila kuonekana tunakuwa tunajificha sana.
Wewe ni producer ambaye kabisa unasaidia vijana wengi na unafanya kazi na wengi zaidi, lakini kama nilivyokuambia unakuwa uonekani na tayari umeeleza kutokuonekana kwako kwa zaidi. Lakini pia hata kutokuonekana kwako unakuwa producer ambaye unasikika sana kwamba amejisifu mimi ndo naweza, mimi ndo na hivi. Wewe katika maproducer ambao tunawafahamu hapa tuna IBC Drama Boy, tuna Mafia, tuna Scalpo, tuna DJ Rush, tuna wengi tu, kuna Chris sasa hivi ambaye anatumika na Min K. Wewe huwa unajiweka na nafasi gani zaidi kwa maproducer
Ndio, unajua kiukweli Kalemie wa producer ni wengi kwa sasa ambao wanafanya kazi nzuri na kazi inasikika, ila idea ya maproducer ndio tunakuaga tunatofautiana na hali ya kazi kiundani. Kweli maproducer ni wengi, kila mtu anafanya kazi, na baadhi ya maproducer wengine wanaweza kuwa wanafanya kazi nzuri, ila wasanii ambao wanaofanyia kazi ndio huwa wanakuwa wanashusha tena level ya maproducer. Maproducer ni wengi wanafanya kazi, na siwezi kusema kama nakuwa najiweka mkiwango moja fulani kama mimi naweza kuwa producer wa kwanza ama wa pili ama wa tatu. Ila naweza kusema kifupi kama niko producer ambaye najiamini, sababu wakati tunaanza kazi ya producer Kalemie, kipindi hicho Kalemie kulikuwa kuna mastudio ndogo sana. Kipindi hicho kulikuwa kungali kama ni Pharaon na Free Guitar, ndio kipindi ambacho sisi tulianza studio, ilikuwa ni ma 2010, 2010, 2011 comme ça. Alors, alafu tunakia kuangalia muda ambao tulianza sisi kazi ya studio mpaka leo, experience ni ya mingi sana, ni ya mingi sana kikazi. Na kuna waproducer wengine wanakuja kuja wanafanya nao kazi, ila wanajiweka umaarufu, kujifanya wanaweza kujiweka vitu ya mashindano, vitu kama hivyo.
maarufu?
Ndio maana sisi tunakuwa tunajiweka tu chini, Kazi yangu inionekanishe mahali ambapo sionekani.
Kama wewe huwa unanungunika sana wakikulinganisha na nani katika hao maproducer ambao unaona wanakuja?
Bon, mimi kama mimi kiubinafsi, kwa hali ambayo nilianza nayo production hapa Kalemie na mpaka sasa, na kuaga nanungunika sana kuona mtu anataja jina yangu analinganisha na producer fulani, sababu siruhusiwi kutaja jina ya producer, ila naweza kusema tu na kuaga nanungunika mtu kunilinganisha na producer wote mwenyewe anaweza kuwa alifanya studio juzi, jana ama juzi kutwa, sababu mimi najielewa nini niko kiwango changu na kinatakiwa kunilinganisha na nani.
Yapo ya.
Bon, kwa ujumla naweza kusema naweza kuwekewa mkiwango fasi walimtia mzee wetu ambao tunamheshimu sana Adon Record, mkubwa yangu ambaye nakuwa namheshimu sana Farao ya Kamlo, na bon na DJ Rush tuseme ni watu ambao bon, DJ Rush ni producer ambao anafanya kazi nzuri, producer anajiheshimu na anajua faida ya kazi ambayo anayofanya. Farao hivyo hivyo, mzee Ado quand même ni wa producer ambao nakuwaga najisikia sifa na furaha kama mtu ananilinganisha na wale. Zaidi ya wale, mtu ananilinganisha na maproducer nyingine nyingine, ni kitu kinakuwa kinanikera sababu zaidi ya maproducer Kalemie kwa sasa kukikuwa maproducer 10, 8 ama 7 ni ambao walitoka kwa mkono yangu mie.
Kama vile wakina nani? Unajua wale ni wanafunzi wako, wanatakiwa kuwataja.
Wanakuja, ndio maproducer ni wengi sana, ni wengi kwa sababu ya kutokuleta mapolemik, wasikilizaji ni wengi ambao watasikia, na parmi ma producteur wenye mishawahi kubaformer na kubaweka balikia kwangu munjia ya kuya kutafuta msaada wengine kimaisha, kimasomo, kimziki, naona no kimziki, na unisaidie na hii kazi fulani. Hivyo hivyo polepole anakuja anajitokeza na yeye anakuwa producer, anakuwa nani, anakuwa na sio tu kwa producer, hata kwa wasanii, hata kwa technician tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo tunakuwa tunafanya.
Lakini mbona unahofia kuwataja wanafunzi wako wewe? Sababu ni wanafunzi wako, hata kama wakisema kwa ubaya, kwa uzuri, lakini kwanza watokea kwako, sababu licha ya vurugu kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, utosikia Diamond ashindwe kujitapa kwamba Harmonize ni tunda langu mimi.
Ndio. Unajua hiyo mfano naweka ni mzuri, ni mzuri kwa mara moja ama nyingine, upande wao wa Harmonize na Diamond. Upande wangu naweza sema ni vizuri na ni vibaya, sababu mimi sina producteur tu kwa producteur, ila niko tena encadreur wa ba jeune. Na un encadreur siwezi kuwa pale juu niweke polemique entre huyu na huyu, mais nasema kama baadhi ya ba producteur ba mingi na baweka juu ni mie, na baadhi ya maproducteur wengine walikuwa wanashuka shuka sana, ni maproducteur walikuwa wanafanya kazi tokea zamani, walishuka, waliona level zinashuka, tukimbilie wapi? Tunakimbia kwa Sadam, level inapanda na wanarudia kwenye mastudio yao wanafanya kazi. Ni maproducteur wengi sana, ila tunashukuru Mungu sababu sisi wote tunafanya kazi nzuri, na natakia kila producer kazi njema.
Je, unamfahamu Scalpo?
Ndio Scalpo namfahamu.
Kivipi?
Bon, Scalpo ni alikuwa mwanamuziki kwenye studio yangu, ni kijana ambaye alikiaga kipindi moja cha nyuma sana, nilikuwa namsaidia mambo mengi tu.
Leo hii Scalpo ni producer ambaye anafanya vizuri katika maproducer ambao wanakuja. Leo hii watu wanasema kwamba tayari anaweza kufanya kazi nzuri kuzidi hata wewe. Nini unaweza kuchukulia hapo?
Bon, ni vizuri sababu kazi ni mzuri kwa ambaye anafanyiziwa kazi na ni mbaya kwa yule afanyiziwi kazi. Unajua mahali kama tulipo hapa Kalemie, nawaza nilikwambia toka mwanzo, wasanii wengi ndio wana contribuer mkuweka ba producteur mwa confusion. Hata siku moya wewe kama Deulio uko hapa ulifungula institut yako fulani, batoto banakia banasoma ma promotion na ma promotion inakuya banasoma ba ma diplôme banapata ba ma grade ba ma licence et autres. Hata siku moya akuta kuyaka élève mwenye anakuya pale pale kwa masomo yako, soit mwile ile entité mko masomo yako na wewe unafungula yake, kisha useme asema ule élève asema anakupita we mwalimu wake, soit we promoteur wake, mais c'est juste ba élève ndio wataanza kusema huyu promoteur wetu Huko promoteur soit professeur yote uko nguvu keule, lakini we mwenyewe professeur ou soit promoteur ndio ndani yako unajua sema mule muko nini na mule hamuna nini, yenyewe inaweza kufanya ule mtu hata we na niveau ya je hata fikiaka penyewe niko nasimamia mimi soit penyewe mimi niko nafaishia kazi yangu. Same.
Shukrani sana kabisa, ni producer ambaye niko naye kama unavyomtizama, lakini nitakuwa naomba radhi sana, huenda mkasikia kelele kadhaa. Kumbuka hapa tuko karibu na barabara, kwa hiyo mimi Mbeya siruhusiwi kupita nikikutana na mtu nishindwe kumuuliza mawili matatu. Ya DJ ama producer, tukisema DJ ni wale wa mabaa, lakini wewe ni producer ambao una promote wa vijana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho leo tunakuwa tunaona kama vile utata, baadhi ya maproducer na baadhi ya wasanii inakuwa inasemekana kwamba wewe ni producer ambao unakuwa na rekodi sana wauni. Unaliongelea vipi hili swala likiwa linasikika sana? Sababu nyimbo zote za kiuni inasemekana kwamba wewe ndio unazirekodi.
Unajua sio kusema kama nyimbo za kiuni mimi nakuwa nazirekodi, na ukiangalia ni mastudio nyingi sana ya sasa ambayo inajitokeza tokeza ijui nini ambayo inayofanya na kazi ambayo producer anapasha kuifanya, ndio anakuwa anaongelea kile kitu kama kazi ya unajua katika muziki hakuna muziki wa kiuni. Hamna muziki wa kiuni, ila yote ni music tu watu wanakuwa wanafanya. Si rekodi nyimbo za kiuni, ila mastudio nyingi tu ninarekodi, sababu siwezi kusema si rekodi nyimbo ya kiuni na sijajua ni nyimbo ya kiuni gani ambayo watu wanaongelea, sababu ni mastudio nyingi tu tunakuwa tunasikia mtu anasema anakuja na nyimbo yake, tunaicheck, tunaisikia watu wanaongelea vibaya vizuri. Tupo hapo juu ya kushauri tu juu ya nini, sababu unajua katika muziki kuna mavita fulani fulani na kuwaga inapitikana entre wasanii na wasanii, wasanii na wameneja, ila kama hiyo ugomvi ama conflict fulani iko na kila inapitikana entre bao kwa bao, maintenant we producteur hauna pale juu ya kufuatilia ujue nini iko inapitikana entre wale bade bashikie kukuweka un jour mkati. Na une fois artiste anakia kwako, anakia kufanya chanson, anataya mtu fulani, hawezi kujua anamtaia anataya muali gani, peut-être beko na ma conflit, peut-être ni bintu bali préparer juu ya batoke vya vile. Maintenant une fois wewe unafanya ile kazi kama iko mkadre ya makonflit yako, hauna wewe kuwa pale njoo toke intermediaire, soit tunaweza kuwa pale juu ya ufanye conflit yako imalizike, juu hujui kwenye ilianzia yako realite yako. Donc iko na bao peke, iko na bao peke. Mtu anakuya mu studio yangu ni je, mu studio yangu nafanya kazi, niko na travail yangu ina nécessité hivi, ça va. Mu muziki wako sipendi kusikia tu matusi ya hivi ya hivi na ya hivi. Sawa, yeye mwenyewe anaimba muziki yake kama alivyopanga, basi sio kama tunakuwa tunarekodi sana muziki ya kiuni, ila watu wengi wanakuwa wanashoboka sana na kazi ambayo nakuwa nafanya, beat ambayo nakuwa natumikia wasanii na level ambayo ninayo kwa kupangia msanii muziki ni kitu ambacho kinakuwa kinakera watu kwa mazuri, wanageuza mabaya. Ni hiyo.
Shukrani sana. Na kuna sehemu nyingine ambapo huenda tuseme wewe nichukue nirudi nyuma 2021 na wewe na DJ Rush ndio kama wa producer mliofanya kazi vizuri. Nikisema kazi vizuri, nyimbo zenu zimesikika na watu wameshindisha sana kazi zenu. Hii imekupatia faraja gani katika game kuona 2021 nyinyi wawili mkaiteka mji na huku kuna mwingine maproducer?
Hiyo unajua nilikwambia toka awali kama maproducer tupo wengi. Kalemie maproducer ni wengi, wakubwa, watoto. Kuna wengine wanakuwa wanafanya eti mzazi wake alipata pesa kumnunulia labda laptop, anamnunulia mic, anamnunulia ampli nyumbani kwao, nami niweke studio. Unaona hicho kitu kinakuwa kinaleta vurugu sana kwenye kazi ya maproducer ama wengine. Wakati nilihisi sio kama kuhisi mwaka
2021.
2021, si labda paka sasa huwa nakuwa nakaa nyumbani kwangu, sio tunaenda studio kwangu, nakuwa najihisi kama Kalemie kwa sasa maproducer, Kalemie maproducer ni wawili. Hicho ni kitu ambacho unapasha kuzingatia na kuweka akilini na kusema kama Kalemie maproducer ni wawili. Maproducer ni DJ Rush na Saddam. Ndio maproducer ambao wanafanya kazi na wanajua maana ya kazi ambao wanaofanya. Sababu Saddam kwangu ukikuja, oh mie nilikuwa niko na nyimbo yangu nzuri, nikicheki nyimbo yako ni nzuri sana ambao alafu unakuja na beat ambayo ni download.
Takushauria nakwambia hii nyimbo ni nzuri, message yake ni nzuri, lakini kwa kupatia heshima huu mwimbo, nipe hii beat niisikize, alafu mimi nipige hivi hivi, nijue tapunguza nini, taongeza nini, ionekane kama ni ya kwako peke yako, ili ipatane na nyimbo, tufanye tuongeze faida ya nyimbo, usa tuongeze sifa ya nyimbo, hali kama na hiyo.
Shukrani sana, lakini inasemekana wewe na DJ Rush hampo sawa kwenye maongezi. Hili unaweza kulizungumzia vipi?
Oh, unajua ni kitu kizuri, nashukuru sana kwa swali yako, na naweza kukumbusha tena, ni kati ya vitu ambavyo nilikwambia toka mwanzo kusema kama wasanii ambao tunawaweka migongoni mwetu ndio wanakuwa na kazi ya kupeleka umbea huku na huku na huku, vitu ambavyo hawavifahamu. Mimi na DJ Rush ni watu wa karibu sana. Labda kutokutembeleana, kutokuonekana kuwa pamoja sana, ila mimi na DJ Rush ni watu tunaongea paske ni maproducer. Bon, tuko ba responsable, DJ Rush ana gérer famille, mimi na gérer famille, DJ Rush eko na sehemu zake hapa kwake, eko na nyumba yake kwake na watoto wake, mimi na mimi hivyo hivyo kwangu, na tunajua maisha ni nini.
Tukibaki hapo, maisha ni nini?
Tunajua maisha ni nini, alafu kama tunajua maisha ni nini, hatuna haja huyo ni producer, mimi ni producer, tuikale kwenye mafitna, itatusaidia nini? Inabidi huyo ni producer mwenzangu ana akili fulani kama mimi, akili ile yake na yangu, tukikala fulani tupange kuhusu kitu fulani, mambo itakuwa inafanya nini? Inakaza. Mimi na DJ Rush huwa tuna mawasiliano mazuri, huwa tunapigiana simu muda kwa muda, tunaongea, tunajadiliana na tuna mpango fulani tuko tunaandaa mimi na DJ Rush sababu ya ma organisation paka ya ma producteur tuko nayo. Ni kitu ambacho tulikuwa nawaza wiki iliyopita, tulikuwa tunapigiana simu, tunaongea vizuri sana, tuko vizuri.
Mko vizuri sana. Hivi ukiangalia kwenye simu yako hapo, ni siku ya mwisho gani mliongea na Rush?
Siku ya mwisho tuliongea na Rush kwenye simu yangu hapa. Unajua sisi tunazoea kuongea, tunaongea vitu na ushahidi upo. Siku ya mwisho niliongea na DJ Rush ilikuwa ni katika wiki iliyopita. Leo tuko tarehe 12 na mara ya mwisho kuongea na DJ Rush ilikuwa tarehe 6.
Tarehe 12 ya mwezi wa 4.
Tarehe 6 ya mwezi huu.
Kwa hiyo nyinyi watu mnaongea zaidi.
Sisi ni watu tunaongea.
Kwa hiyo ni watu ndio wanashindanisha.
Ni watu.
Leo hii wewe ukimpatia Rush ushauri, anaweza kukubali? Unaonaga mara nyingi anakubali.
Nikimpatia Rush ushauri anaweza akausikia na akaukubali, sababu toka tuanze kuongea na Rush mpaka leo hatujawahi kuwa na maubishano ama makorogano, hususan tukipishana kwa maswali hatuyakuaga.
Poa sana. Wewe ni Sadam, ni producer ambao na rekodi wasanii wengi haswa. Niwakumbushe ni wasanii, ni maproducer ambao wamefanya vizuri mwaka wa 2021. Hakika hilo tusifichane. Tukienda kwenye upande wa audio ni wao wamefanya vizuri, tukienda upande wa kushuti ama maproducer wanaoshuti, ukimkuta pale Da Cruiser amefanya kazi yake vizuri kwenye upande wa kushuti. Tukija hapa, wewe sasa hivi ni mkubwa wake na David. Hilo watu wangependa wajue ni kweli, maana tunalisikiaga ni mdogo wake, ni mdogo wake. Je, ni kweli?
Ndio, mimi ni mkubwa wake na David. Toka tuko tulizaliwa wa saba katika familia yetu. Mimi ni wa tano na David ni wa sita, na tuna mdogo wetu mmoja wa saba ambaye ni wa mwisho, September.
Septande ndio mdogo wao wa mwisho. Tukibaki hapa, wewe na David. David kazi zake nyingi sana anakuwa anazifanya kwenye mikono yako. Yeye kama msanii ni mtu ambaye anaruhusiwa kufanya kazi kwenye studio zote zile. Hujawahi kumpatia ushauri siku moja kwamba bana, nataka uende kwanza uimbe kwa fulani?
Mimi kama kaka yake David, kama producer wake, unajua David ni msanii kama wasanii wengine, na msanii huwa anakuwaga anasema mara kwa mara, msanii ana mtu akuwa anabaniwa fasi moja. Msanii ana uwezo wa kwenda kufanya kazi maeneo yote ile anajisikia yeye. Ila mimi ni kama producteur, mimi ni kama mwalimu ambaye nimemfunza David muziki kipindi mwa fulani wakati anakuwa anatoka. David sababu ni msanii ambaye ana story ndefu sana. Niliwahi kuunda gundi moja ilikuwa ya Gusty Boys. David alikuwa ni mfanya anafanya muziki mgundi ambayo ilikuwa ya TDM. Ilikuwa ya DDH.
Ilikuwa DDH alikuwa na wasanii wa fulani, wasanii ambao waliwaliaka kwenda Lubumbashi, akabakia anafanya kazi mwenyewe. Nikaunda gundi ambayo ilikuwa inaitwa Gusty Boys, ambayo ni David ndio alikuwa mmoja kati ya makompositeur wa manyimbo ya Gusty Boys ilikuwa naimba, na katika manyimbo yote Gusty Boys ilikuwa natosha kipindi hicho ni manyimbo ambayo ilikuwa inaandikiwa na Devil ama mimi, na naita wasanii nawaambia niko na idée fulani, niko na theme fulani, mimi naicompose refrain ni hii, couplet ni hii, muongeze nyingine mwe kwa akili yenu. Na wasanii walikuwa wanajitahidi paske ni wasanii ambao walikuwa wote wanakuja, kila msanii akiwa anaimba kwenye studio yangu. Nikaona ni wasanii hawana uwezo, hawana nini, alafu niwachie kwa pamoja, waanze kufanya kazi kwa pamoja. Na walifanya kazi, na ni kazi ambayo ilitoa hiyo gundi, kufikia muda mwa fulani hiyo gundi ikaanza ikaingia na kasheshe. Wasanii ambao niliwaweka mule wakaanza kuwa na wivu na mwenzao, wakaanza kuwa wivu na kazi, wakaanza kuwa wivu na ma partenariat ambao nilianza kuwa na signer juu ya maendeleo yao. Alafu nikaanza kuona wasanii katika studio wanaanza ingiza wizi, kuniiba vitu mstudio, alafu nikawapushi nje. Basi David akabakia anaanza anaendelea kivyake. Wakati alikuwa anaendelea kivyake, ni mtu ambaye kwanza kifamilia aliangalia, mbona hawa wenzangu kaka yangu anafanya wao kileweko, alafu anaanza wakamtusi tena, kisha wana kakangu anawafukuza, mimi nifatane nao itaonekana kama niko nachangia. Alafu bon, wao ni wengi, mimi ni moja. Na miziki tulikuwa tunafanya sisi wote kwa pamoja, wao ni wengi na mimi nibaki natumika mimi mmoja, alafu tuangalie miziki itaendaje. Wao wengi na mimi moja, nani atafanya nini? Devil aliendelea, alifanya muziki wake, alifanya muziki mpaka hivi leo Devil anakuwa kati wasanii ambao wanafanya vizuri Kalemie, na muda si mrefu hapa tuna mwezi kama ni moja na nusu atapresente province ya Tanganyika ku Vodacom Best of the Best. Devil ni kati ya wasanii ambao walichaguliwa Kalemie, na watu wanakuwa wanasema labda anakuwa anampendelea sana Devil, siku inamwachilia. No, Devil ana management yake. Na Devil ni msanii ambaye anajiamini. Devil ni msanii ambaye kwaki anaaminia studio. Na kama haya ambayo niko naongea hapa itakuwa naongea sababu ya kujitamanisha ama kumtamanisha Devil. Devil ana kuko concert ambao watu waliorganize Kankomba office pale kumutima wazo, itakuwa samedi dimanche, batu bae bamusentir Devil gisi anakuwaga anaimba live. Devil live anaimba vizuri kuzidia hata studio. Na ni msanii ambaye anajiamini sana. Devil hata kuja kwa studio yako hata siku afike pale unipigie beat alafu anakuangalia. Yeye anakuja studio anakupatia nyimbo. Mimi naimba hivi, naimba hivi, naimba hivi, naimba hivi, naimba hivi. Sawa. Na beat yangu usifanye kwanza vyako. Panga hiki. Unapanga. Panga hiki, fanya hiki. Lakini kama producer hauna akili ya muziki mkichwa, unaweza kuona kama ni mtu anakusumbua na labda ushinde kumfanyia kazi zake. Devil aishawahi kutumika, aishawahi kupiéger ma producer fulani. Wanafanya nini? Mastaili ambayo anakuwa anapendelea sana kuimba ni vigumu ma producer kuielewa. Ni kitu ambacho kimoja inakuwa kinamfanya Devil ajikute awe limité. Na sio kama tunakuwa tunambana. Mimi sikuwa tunambana sababu sina mot d'ordre kwa Devil. Devil ana management yake. Ana management yake, ana management kwa kuna mkubwa John Ramazani, kuna manager Berlingo, kuna manager Louise Luka na kuna manager Shagrine ni wa sponsor wa aina ambao wanamsaidia Devil kwa kila kitu. Mimi niko hapo kama ni producteur. Alafu wale ma producer wale wa manager njoo wanakuyaga wananipatia mimi inayo nistahili pesa, sababu hiyo ni kazi.
Stahili.
Siwezi tia kwa ni mdogo yangu na udogo tutina mkazi, hiyo inakuwa kazi sasa. Bananipa ya makuta, contrat tuko nayo ni ya autant des ans, contrat tuko nayo ni ya autant des albums. Ni ana droit artiste ana droit ya kutoka mu maison ile akafanya partenariat na maison ile ukao contrat yake afanya nini? Ayamalize. D'ici là contrat ya mimi na Devil ilipasha kumalizika ni mu 2023 mwezi wa 4 ndio inapasha kwa contrat namalizika. Contrat ikimalizika ya ma project ambayo tunayo hapa, kama atakuwa angali Kalemie uswat, kama atakuwa itaishia eko nje kwa management yake ilipanga mambo yao ya yeye kutoka, basi ataendeleza kazi yake kule.
Na kama itaishia iko hapa, anaweza kuwa na droit ya kufanya kazi popote pale.
Shukrani sana kabisa mbea mwenzangu, nafikiri tumeongea mengi zaidi na yeye ni producer Sadam ambaye niko naye ndani ya Umbea Kwetu. Nafikiri kabisa umempata kwa vingi zaidi na umemsikia kwa nukuu. Swala la David nitamcheki mbea mwenzangu tuweze kuulizana naye pia mawili matatu, kwa sababu ana mengi ambayo anatakiwa kujibu mbele ya wambea ili aweze kujua. Poa sana, naona dakika zinaenda nyingi sana ili wambea wasitupatie nafasi ya kulalamika zaidi. Wewe kama vile producer, nini ambacho unaweza kuongelea kama vile message yako kali sana kwa wambea wanaokutizama muda kama na huu?
Bon, kwa sasa kitu ambacho naweza kuongea, unajua sisi ni watu tunawaangalia vijana sana ama wajene. Mimi naweza kuwa na kitu kikubwa ni shauri ya kusema kama sio kitu chochote ambacho utakisikia kwa mara moja ndio unaruhusiwa kukiongea. Unaweza kuwa unaongea kitu, unasikia kitu, kabla ya wewe kukiongea kile kitu kwa mtu mwingine, fuatilia ujue ni nini iko ndani, ukweli ni nini, uongo ni nini, hapo unaruhusiwa kusema. Sababu tunajikuta wasanii wengi kwa sasa Kalemie wanakuwa wasikilizani, hawana kimoja. Sababu ya nini? Ule alisema, ule alisema, ule alifanya hivi. Maproducer nao memema. Alors, une fois kama watu wanaweza kuwa wanasikilizana, wanafanya kazi moja, wanaweka upendo kama kwenye kazi yao, hata kama kwenye kazi ya muziki mapenzi haikuwa inakosa, wanajiweka kuwa kimoya, utaona kama na mapolemike za chini chini, mapolemike za ovyo vitawa binapunguka na muziki inaweza kuwa inapanda valeur. Ukiangalia valeur mu muziki ya Kalemie haina, c'est par rapport na basanii, msanii kunafanya muziki ajui maana ya ule muziki kunafanya. Eko nafanya fanya tu muziki banisikie mu quartier nilimba, na haina media nifanye muziki nipeleke ku media banipige pigie au njo kutoka kwa artiste. Non, non. Kutoka kwa artiste ni si ba producteur tukikala bawili batatu tunajiconscientiser, tunapanga stratégie moya juu ya kufaire élever ba artiste betu. Ni mchezo kidogo sana, ba producteur wanaweza kujiréunir, banekala wanapanga musemaine moya ou soit mwezi moya, miziki ya Kalemie inaweza kuwa inapanda na ba manager aba benye bantu beko nakuwa bana batafuta. Manager bamutafutaki, manager anakuwa anatafuta artiste partant na travail ile artiste alifanya. C'est un peu ça. Alors kitu taomba ni wasanii wakuwe wanajua nini wanafanya, wawe wanaweka akili ya kazi mbele, wasikuwe wanaweka akili ya kujua mie najua, mie tamutusi ule, mie ule alifanyizia hivi kisha alifanya hivi na tutamfanyishia hiki, kile kinaturudisha nyuma sana.
Shukrani sana kabisa mbea mwenzangu, lakini mimi nakuaga kwa hili ambalo naliomba ulijibu tu kwa sekunde 30. Ni msanii gani ambaye hujafanya naye kazi katika studio yako na unatamani kufanya naye kazi? Kwa sekunde 30.
Bon, kwa sasa wasanii ni wengi, wasanii ni wengi ambao nimeshafanya nao kazi na ni wasanii wengi sana ambao wameshawahi kuja kwangu nifanye nao kazi kwa sababu ya ukosekano ama kwa kutokosa uwezo wa fulani wa kulipa studio. Unaona alishinda kufanya kazi, ila anasema labda sifanyangi kazi kwa ule producteur sababu ya hivi hivi. Wengine ni kukosa uwezo.
Lakini nani wewe unatamani, hata kama hana pesa, hata kama nani wewe unatamani ambao wewe hujafanya naye kazi?
Bon, msanii ambaye mimi sijafanya kazi, bon, sasa sababu wasanii wengi sana. Wasanii wengi sana na wasanii wengi sana.
Mimi nataka tu mmoja katika yale wengi, kuna mmoja tu mimi natamani nifanye muziki na fulani. Nataka Mungu akimsaidia au tukikubaliana, nataka nifanye naye kazi.
Bon, nawaza msanii ambaye sijafanya naye kazi ni Tukeli tu peke yake nawaza.
Mmoja tu. Kwa hiyo nafikiri unatamani kufanya naye kazi siku moja.
Wewe natamani akijisikia, akijikuta sababu ninaweza kufanya kazi na Sadam, tutafanya kazi.
Shukrani sana kabisa, wacha nitoe shukrani zangu kwako.
Asante.
Shukrani sana mbea mwenzangu, wacha nikukumbushe, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, comment video zetu, like video zetu. Mimi ni Dedo Kalubula, nilikuwa naye producer si mwingine mwite Sadam ambaye tulikuwa naongea naye mawili matatu katika umbea. Wacha nikwambia la msiki.